Kwa majina naitwa Baraka Zikatimu, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Bumbuli. Jengo hili la ofisi lina ofisi ndani 72, lina ukumbi mkubwa wa mikutano unaoweza ukabeba watu zaidi ya 200 kwa wakati mmoja, lakini lina ukumbi mdogo wenye uwezo wa kubeba watu 50. Pamoja na hivyo, lina kantini ambayo watumishi wanaweza wakapata huduma ya chakula watu 70 kwa wakati mmoja. Thamani ya mradi huu ni bilioni 5.5 na imejengwa kwa fedha zetu za ndani, kwa maana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio imetupatia. Cha kufurahisha zaidi, mradi huu unahusisha eneo kubwa la ekari 455 kwa ajili ya kuweka miundombinu mingine ya taasisi. Tayari tumejenga hospitali ya wilaya kwa fedha za ndani ambazo Mama Samia ametupatia. Tumeweka kujenga shule ya sekondari ya Kwadoe itakayochukua watoto wa kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita ndani ya eneo hilo la ekari 455. Lakini tumejenga shule mpya ya msingi kwa fedha za Mama Samia itakayochukua watoto darasa la kwanza mpaka la saba. Kwa hiyo maendeleo haya ndio maana mnaona watu wanafuraha sana.
Mimi naitwa Amiri Abdalla Sheiza, ni mwenyekiti wa halmashauri ya Bumbuli. Jengo hili limesaidia sana waheshimiwa madiwani kupata mahali pa kufanyia mikutano pamoja na ofisi zetu, sababu sehemu tuliokuwa tulioanzia ni sehemu ambayo haifai kwa uendeshaji wa halmashauri. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu kwa kutupatia hela, mpaka sasa hivi imeshatupatia hela shilingi bilioni 5.5 kwa sababu ya ukamilishaji wa jengo hili. Tunashukuru sana serikali.
Mimi naitwa Yona Gervas, kata ya Soni, kijiji cha Lwandai, kitongoji cha Kiranga Makanka. Nashukuru sana kwa sisi kwa kumpokea rais wetu Samia Suluhu Hassan, maana amefanya mengi na tunamtambua kwa matendo yake.
Jengo hili limekuwa na faida kubwa sana katika halmashauri yetu, kwa maana ya kwamba kwanza limeongeza miundombinu ya halmashauri, kwa sababu halmashauri ni mpya na ilikuwa na miundombinu michache, hasa majengo. Kwa hiyo jengo hili limeongeza miundombinu na ni jengo pekee kubwa na lenye heshima katika halmashauri yetu, kwa kuwa ni jengo la utawala ambalo linatoa huduma mbalimbali za wananchi. Na tunaposema huduma mbalimbali ni huduma za kisekta katika sekta zote ambazo ziko chini ya utendaji wa serikali. Huduma ambazo wananchi wanapata ni katika umoja, yani hawazunguki huku na kule, wanapata huduma mahali pamoja, maana huduma zote zinapatikana katika eneo hili.
Mimi naitwa Isaac Ngazi, mwenyekiti wa kitongoji kata ya Soni, kijiji cha Lwandai. Sisi tunamshukuru Rais kwa mengi aliyoyafanya. Mimi yangu ni hayo machache tu.
Salimu Karata wa kijiji cha Kwesine, tunakupenda sana Mama Samia kama mama yetu, tukijua kwamba wanawake ndio wenye huruma na wanawake ndio wazazi na wanawake ndio wanajua mambo ya maendeleo. Asante sana Mama Samia kwa kuja kutuona kwenye wilaya yetu ya halmashauri yetu ya Bumbuli.
Rais kwamba kula zote zitakuwa za kwako.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.